Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kila inapofika tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka huwa inakuwa ni maadhimisho ama ni kilele cha siku ya wapendanao duniani kote. Sasa ikiwa kwetu sisi tunasema kwamba ni mwezi wa makopakopa yenye soka ndani yake. Mpenja TV leo tumetembelea maeneo ya Magomeni Makuti na tumekuja kuzungumza na moja kati ya washabiki kindakindaki. Hawa ni washabiki ambao ni mume na mke wa timu za watani wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club lakini pia na Yanga Sports Club. Mume ni Yanga lakini mke ni Simba, na mara nyingi tumekuwa tukikutana nao viwanjani endapo timu zao zinapokuwa zinacheza. Hamis pamoja na Farida, wengi tumewafahamu kwamba kwa jina ya mume na mke, na wanakuwa wanaongozana na mtoto wao. Wanapokutana pamoja, tunaona mtoto huwa anavaa jezi zikiwa upande wa kushoto Yanga Sports Club, lakini upande wa kulia ni Simba Sports Club kuwakilisha wazazi wake wote wawili. Leo tumekuja kuzungumza nao ikiwa ni mwezi wa makopakopa, tuweze kufahamu wanawezaje kuhimili zile rafsha rafsha za uwanjani, lakini pia vitu kadha wa kadha katika swala zima la mahusiano kwa maana ya makopakopa, lakini pia soka. Tulivyoelekezwa tuliambiwa kwamba nyumba yenyewe ni hii hapa ya Bwana Hamisi aka ama almaarufu kama mume na mke Bi Farida. Ngoja tugonge tuone watatoka wao wenyewe ama ni vipi.
Hodi.
Yeye bana. Vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Ah, umpajuaje huko?
Tumeelekezwa. Tunajua tena sisi.
Karibu bwana, karibu ndani.
Shukrani sana.
Ah.
Bi Farida bila shaka yupo huko eh?
Yupo. Farida.
Yupo bwana. Mpenja TV tumefika, hatujapotea.
Dada wa Mpenja kaja.
Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Bi Farida vipi?
Wow, karibu.
Asante, mzima mama.
Wow, mzima. Karibuni.
Asante, tumekuja kuwatembelea bwana leo.
Karibuni. Karibuni jamani. Karibuni
Ah,
Karibu ndani,
ndani.
shukrani.
pita ndani, pita ndani.
Shukrani sana.
Karibuni ndani.
Karibu.
Karibu ndani, karibu ndani. Karibu ingia tu ndani.
Asanteni.
Pita.
Shukrani sana.
Karibu, hapa ndo kwetu.
Asante. Bana, mimi nikifikaga sehemu kwanza naangalia mambo jinsi yalivyo. Naona kuna picha nyingi hapa. Naona hii jezi na mtoto wangu sijai kujua anaitwa nani yule.
Mtoto anaitwa Silva.
Ah, Silva. Ndio maana hapa juu naona Silva mwa Afrika. Alafu juu pale kuna bendera ya Tanzania. Hapa naona picha yake. Yuko wapi Silva?
Yuko shule, kaenda shule.
Ah, kaenda shule. Anasoma darasa ngapi?
Anasoma chekechea.
Ah, Silva anasoma chekechea jamani. Tumeshafika nyumba ya Hamis maarufu kama mume, lakini pia Bi Farida maarufu kama mke. Tunawaona sana viwanjani huko wakiwa wanaongozana kuja kucheki soka, na kama unavyowaona mume kama kawaida yake kavaa uzi wake wa Yanga, na nyuma kama kawaida mume na mke uzi wake wa Simba Sports Club, na kama kawaida umeandikwa mke. Mapicha picha ndo haya, na nikiangalia hizi naona
Huyu Silva akiwa katika pozi zake hapa, tunamuona kabisho bisho. Ehe. Hii ndo kama kawaida yetu ya kwenda uwanjani hapa, mke na mume na mtoto wetu hapa. Hii ndo mwenyewe hapa nimebalizi, nimeweka pozi kinyumbani nyumbani. Huyu ndo Silva Mwafrika, Silva Junior. Silva Mwafrika ni mimi, huyu ni Silva Junior. Mimi natumia Silva Mwafrika hata kwenye Instagram. Huyu Silva Junior ndo mtoto wangu na hii ndo jezi yake, uzi wake anapenda kuweka hapa mwenyewe. Yaani hapa umtoi hapo, ukitoa ugomvi.
Ugomvi.
Anataka ikae hapa hapa jezi yake. Ndio hii.
Ah, hapa anakuwa ni mwepesi, anaitungua tu mwenyewe.
Hapa huwa anaitungua mwenyewe. Papa akiona nyinyi mshavaa tunajua anaenda taifa. Yeye mumuulize amfanyeje, anatungua pap, anavaa, twendeni. Usipoenda naye mnakesha ugomvi.
Mmoja kati ya vitu ambavyo nimeshawahi kukutana navyo uwanja wa Taifa, nafikiri ni hii nyumba.
Ndio.
Nilimuona kuna mshikaji mmoja hivi alibeba na nikamuuliza pia, bwana wewe hii nyumba vipi? Lakini leo nimeikuta kwenye hapa nyumbani kwenu, imekuwaje?
Hii nyumba ni ya yule mshabiki, lakini mwanangu Silva alikuwa anaililia hii nyumba. Kabidi niinunue. Nimeinunua kwa pesa nyingi, shilingi 30,000 nimeinunua, ikabidi nilete hapa iwe pambo kwa sababu mwenyewe anataka awe anaiona nyumba yake kila siku.
Umeona, na nyumba yake ndo kama hii, jezi yake ndo kama hii. Mwenyewe anahisi kwamba hii ndo nyumba yake ya ukweli na hii ndo nguo zake ziko hapa nje. Ndo anahisi kama hii kabati na hii ndo nyumba yake anayoishi. Sasa nashangaa mtoto nyumba hii ya njano haina hata rangi nyekundu. Sijui vipi huyu.
Inawezekana ukawa unamlazimisha nini?
No, bangalo kaliweka hapa mchezo nini? Kwa sababu ili hapa tangu tununue sasa hivi nakaribia miezi 6 sijui mwaka, sijui miezi mingapi, lakini kwamba ingopo nyumba ipendi sasa hivi ungeona ishakuwa akishaibonda bonda. Lakini anaitunza, usiiguse nyumba hii. Oh, ukigusa mnagombana. Ndio nyumba.
Haya bwana, tumeshafika hapa ndani kwa Bi Farida pamoja na Bwana Hamis maarufu mume na mke. Mimi nataka nikae niweze kuzungumza nao. Tuna vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza nao ikiwa ni mwezi wa makopakopa yenye soka ndani yake. Mpenja TV tupo Magomeni. Tuko Magomeni Makuti na nimekuja kuzungumza nao hapa. Mume ni shabiki wa Yanga Sports Club lakini mke ni shabiki wa Simba Sports Club. Mara nyingi zinapokutana hizi jezi watu wanasema mambo yanakuwaga ni mengi sana, lakini kwa wao imekuwa ni jambo jepesi sana hata kuoana na kuishi pamoja. Mimi nataka kwanza tufahamu historia zenu kwa ufupi tu, tukianza majina kamili hapo. Naanzia kwa mume.
Jina kamili naitwa Hamisi Silva Makuka wa Mpenja. Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Yeah. Huyu binti kipindi hicho mimi naigiza, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale Ilala Vijana Center Amana pale. Nilikuwa ni mwalimu pale nafundisha. Huyu binti akaja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kutaka kufanya mazoezi, mimi nikaangalia nikalikuta tunda, nikasema hili tunda linanilipa hili.
Naye alikuwa ni mwigizaji.
Ni alikuwa ni muigizaji. Kwa hiyo katoka kwenye kikundi chake akasema hichi kikundi chenu hichi nakipenda kwa sababu kizuri. Na nikamwambia karibu. Tukafanya pale mazoezi muda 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 tukazoeana, mapenzi kuzoeana unajua. Baada ya kuzoeana mimi nikatupa karata yangu pale. Mama akanielewa, akaniambia mimi nimekuelewa vile vile. Haina shida, tusisumbuane sana.
Kwa hiyo hii tunasema kwamba mwalimu kampenda mwanafunzi.
Bila shaka. Kwa hiyo kwa tumependana pale, tukaanza mahusiano pale. Baada ya mahusiano pale mimi nikapeleka barua ya uchumba kwao. Kweli bwana Mwenyezi Mungu apitisha lake, mimi nikamuoa. Lakini nilipomuoa alikuwa na timu yake ya Simba. Kabla hapo pia alikuwa Simba. Ila baada, kabla ya kumuoa nikamwambiaje? Huyu kipindi hicho amewekwa ndani, sasa kipindi hicho nishapeleka barua kwa amemweka ndani kwao katika mila zao. Kwa hiyo mpaka wamtoe mpaka nije kumuoa. Kati mimi nampigia simu nikiwa hapa nyumbani, nampigia simu namwambia vipi bibie? Mimi nataka nikuoe, lakini kwamba hiyo timu yako ya Simba hiyo utaama kuja Yanga.
Kwa wakati mnaigiza tayari ukawa unajua kwamba yeye ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Mlikuwa mna kipengele cha kutambuana washabiki.
Yeye alikuwa mshabiki hivyo hivyo wa Simba na mimi Yanga hivyo hivyo kindakindaki. Ila akaniahidi kwamba mimi ukiniona nabadilisha timu na kuja kuwa Yanga. Mimi nikamwambia rafiki zangu, jamani mambo yako hivi. Amesema nikimuoa mimi yule kwanza anakuja kuwa Yanga. Watu wanasema mwanamke si unajua bwana, mwanamke anahama, ana madini itakupo timu bwana. Huyo kashakubali. Nikampigia simu, vipi? Mimi nishakwambia mimi ukinioa tu mimi nakuja kuwa Yanga Afrika.
Haya, tunaweka nukta. Hii ni Mpenja TV, lakini pia tumetembelea familia ya Mpenja. Nimesikia kuna jina hapa Mpenja. Kwanza hebu tuweke sawa kwenye hili, maana watu wanaanza kujiuliza, Baraka Addison Mpenja ni ndugu yake ama imekuwaje?
Baraka bwana, katika hii Mpenja, mimi wazazi wangu upande wa mama, ubini wangu ni mkubwa sana kuhusu Mpenja. Sisi ni watu wa Rufiji. Shangaa yule Baraka yeye ni mtu wa Mbeya, mimi mtu wa Rufiji, lakini sisi ni ukoo wa Mpenja. Na ndugu zangu wengi Mpenja babu, Mpenja baba, ni mama Mpenja, babu Mpenja. Kwa hiyo sisi tuna ukoo mkubwa wa Mpenja pale Rufiji. Ukishuka sisi wa Ndengereko.
Kabila gani?
Ila ukishuka tu Rufiji pale Kibiti, Mkongo, wapi huko Ndondo Nyikanzo, ukiuliza kwa Mpenja unapelekwa mpaka nyumbani.
Na hiki Ndengereko Mpenja ina maana gani? Inawezekana watu wa Mbeya wakawa na maana yao Mpenja, lakini tukija huku kwa wenzetu wa Rufiji wa Ndengereko ikoje hii maana yake?
Mpenja kwa labda nimuulize babangu ndio kwa sababu sijajua na maana gani. Mimi najua labda ni jina tu la ukoo tu.
Kwa kuuliza maana yake.
Sijai kuuliza.
Sasa nataka kwanza nije kidogo nipate historia pia kutoka kwa bibie hapo.
Yeye aniambie na kwaje, kwa sababu umeongea kaeka nukta akasema kwamba mpaka uliwekwa ndani mambo ya kimila, akasema mimi nitabadilisha, nitahamia upande wa pili, nitatoka Simba nitakuja Yanga endapo tu utanioa. Lakini tunaona mpaka sasa hivi bado unavaa Simba na mambo yalishapita. Nianze historia yako kwanza kwa majina.
Jina langu naitwa Farida Hassani, ni mshabiki wa Simba Damu aka mke na mume wangu Yanga. Kweli nilimwahidi kwamba nitaingia Yanga kumfurahisha, lakini nafsi yangu, roho yangu naipenda Simba. Kweli nilivyowekwa ndani, kaa nampigia sana simu. Na kipindi hicho alikuwa anaenda Taifa. Ananiambia niko Taifa hapa naangalia mpira. Anambia sawa, mimi naangalia kwenye TV ndo niko ndani. Ila usijali ukinioa tu mimi nakuja Yanga, nitafurahi sana. Alivyokuja alivyonioa ilikuwa Ijumaa. Usiku amekuja washanioa ndani sasa ndo ananiuliza. Ulisema nikikuoa utahamia Yanga. Kwa hiyo vipi? Nikamwambia siwezi. Hapa ushanioa basi. Yaani hiyo ishapita hiyo. Kwa hiyo kila mtu abaki na timu yake.
Kuna mambo yakaenda hivyo.
Mambo yakaenda hivyo. Sasa maana kipindi hicho cha zamani, mpira wa zamani na sasa hivi ilikuwa tofauti. Sasa hivi mimi naona kama kimpira tumeendelea. Watu wengi sana wanaenda mpirani, wanaenda kushangilia timu zao. Kipindi hicho tulikuwa tunashangilia labda tuko ndani au yeye yupo kazini, huko huko kazini anaangalia tu kwenye TV. Sasa nilivyoona siku zinavyozidi kuendelea mpira unazidi kukua. Kwa hiyo nikamwambia ni hapa sasa hivi kila mtu ajionyeshe, hakuna kujificha. Kwa hiyo ikabidi siku ya wananchi huyu bwana tumeenda, sema mimi sikuvaa jezi. Siku ya Simba Day ndoa,
Hiyo baada ya ndoa sasa mkawa mnaficha ficha na mnataka kuachia.
tukasema hapa sasa hakuna tena cha kuficha wala sijui uanze oh mimi wewe ulisema mimi nakuoa ubadilishe sijui nini. Kila mtu mwache na timu yake. Kweli nashukuru akaniacha na timu yangu. Mimi familia yangu yote Simba, kuanzia babangu, yani wote, dada zangu, kaka zangu, wote Simba.
Na kabla ya ndoa labda ulijaribu kuwashirikisha, kuambia bwana huyu mimi anayenioa ni shabiki wa Yanga. Lakini na moja kati ya sharti tulilopeana na mimi nikakubaliana naye, nilimwambia kwamba akinioa nitakuwa Yanga. Ulishawahi kuwashirikisha?
Kwa hilo sijamshirikisha mtu, kwa sababu swala kama hilo ukimshirikisha mzazi unaweza ukampa pressure. Akasema we kama umeshamwahidi hivyo anaweza akaja kudai mahari yake. Nilificha kiukweli, nilijua yule ni mume wangu, tutamaliza wenyewe tukiwa nyumbani.
Haya, sasa tuje katika mlivyo kutana. Mmesema kwamba alikuwa anaigiza bwana, alikuwa mwalimu na alikuwa na mwanafunzi, lakini mwisho wa siku ikawa ina maana inaonyesha kwamba mlipendana tu. Hazivyoanza harakati sasa za kwenda uwanjani kujionyesha, mwanzoni mambo yalikuwaje?
Ndio kama hivyo, kwa sababu ile mechi ya Mwananchi huyu alivaa gauni. Gauni kabisa. Mimi mtoto wangu nimevaa, mtoto wangu alivaa jezi ya Yanga kabisa ile, hamna pande mbili. Na mimi nikawa nimevaa jezi ya Yanga. Tukaenda pale Mwananchi tukashangilia. Ndo kisa kuiona hiyo nyumba hiyo. Kuna mshabiki mmoja wa Yanga hivi anavaga kama kichupi hivi, anatengeneza hizo nyumba za Yanga. Mtoto wangu mimi ndo akaanza kulilia, akasema mimi mama, baba mimi naipenda ile nyumba ile ya Yanga ile. Ninunulie. Jamani nilimfuata sana pale. Nilimlazimisha sana niuzie hiyo nyumba. Alikuwa anauza bei sana. Mwisho akanikubalia, nikampa pesa, nikaichukua hiyo nyumba kumfurahisha.
Kama bei gani hivi?
Alitaka shilingi 30,000. Yaani alitaka 80,000. Watu wakamwambia bwana huyu mtoto kaomba bwana sijui na nini, mpaka nikafika hadi 30,000, nikachukua nikampa 30,000. Akasema mimi nakuuzia kwa sababu mtoto tukaipenda hii nyumba afu mtoto Yanga. Nikaichukua hiyo. Kuichukua nyumba sasa nilipofika hapa nyumbani, mama yake akanamwambia wewe unapenda sana Yanga sijui na nini na nini. Mimi nikienda zangu kazini mpira wa Simba na angalia mpira hapo kina Boko Kagere anawakremisha wachezaji. Mimi nikirudi mtoto siku ya Yanga nakuuliza leo anacheza Yanga. Mbona mtoto yupo nyumbani? Kaenda madrasa. Sasa siku ya Simba madrasa endi vipi? Sasa
Weka upendeleo.
nikaona upendeleo. Sasa nikamwambia basi sikiliza. Kama vile na nitakuwa nakuumiza. Kwa hiyo mtoto sasa hivi kila anapocheza mechi mtoto wetu tutamgawa pande mbili. Upande Simba, upande Yanga. Na kweli bwana mtoto wetu ikiwa Simba inacheza ikafika ile siku ya Simba Day sasa.
Baadaye mtoto mimi nikampumzisha.
Kwa kilele cha wiki ya mwananchi ukawa umeenda na mke wako, lakini yeye hakuvaa jezi. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza baada tu ya kufunga ndoa kwenda uwanjani sasa.
Hapana. Tulishaendaga uwanjani Yanga na Azam. Msuva Msuva Yanga alikuwa anashinda 3-0 ile. Msuva akiwepo ameshinda pia goli. Hii mechi muda kidogo. Yanga anashinda goli 3. Huyu alivaa nani mimi dela jekundu tupu. Watu toa huyo, toa huyo, toa. Mimi nikawazuia nikamwambia hapana, huyu Yanga, tukavaa tu nini tukakaa pale. Nikamwambia mke wangu unaona hiyo Yanga watakutoa hapo. Watu wakaja mtoa kwa sababu yangu mimi. Sasa ilipofika ile Simba Day ndo hata mtoto pia naye tukamwambia hii mechi ya Simba tumwache. Mimi nikaenda mimi na huyu tu. Mimi nikachukua jezi zangu nikazipiga chata huku nyuma mume, yeye yake mke.
Ambayo yake ni ya Simba.
Yake ni ya Simba.
Ikabidi sasa umnunulie.
Nikamnunulia jezi ya Simba. Mke nikaiandika, mimi yangu mume. Ndo tukaingia Taifa pale. Ndo tukatamba sana pale Taifa. Ndo mara kwanza ni kuonesha kwamba yeye amevaa jezi kajitoa sasa, kaonesha sasa makucha yake kwamba yeye mtu aina gani, na mimi nikaonesha kwamba mimi sasa ndio mtu aina gani, ndo tukaanza. Sasa mtoto kipindi tunaenda tena mechi nyingine, ibidi mtoto ndo tukamtengenezea hizo jezi.
Ya pande mbili, Simba na Yanga.
Ya pande mbili sasa, Simba na Yanga. Simba na Yanga anatugharimu kusema ukweli, kwa sababu si unajua GSM jezi yake moja 35,000, iwe ya mtoto iwe ya mkubwa. Afadhali kidogo Simba 20,000. Kwa hiyo ukimtengenezea mtoto jezi kama ile pale ushatumia 60 umemtengenezea. Kwa hiyo yule pale ana jezi zake kama zile kama tatu. Kwa hiyo lazima naye abadilishe kama tunavyobadilisha sisi, lakini atabadilisha kwa matoleo tofauti. Ndio tukaanza kwenda pale kwamba mtoto wetu pande mbili. Kwa hiyo mimi mtoto nikamwachia mwenyewe, akikuwa mkubwa mwenyewe atasema timu gani.
Mtoto akikua atasema yeye ni pande gani. KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla lakini pia rejareja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original lakini pia vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo karibu kabisa na sheli ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka mbalimbali ya Vunja Bei ukaweza kujipatia jezi yako kwa bei nafuu, lakini pia original kabisa. Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume za kijanja lakini pia original. Kama unataka unukie kitofauti, unaweza ukawaona Fabulous Perfume. Hao ndio ambao wametupiga tafu ya kibabe Mpenja TV, ambao unatuona kila siku tunang'ara na maisha yanakwenda kwa sababu ya hao wadhamini wetu wa kibabe zaidi. Bado tunaendelea Magomeni Makuti kupiga story hapa. Wanasema mke Simba, mume Yanga, mtoto kwa sababu bado yeye hajajitambua, wanampa jezi ambayo zina pande zote mbili, upande wa kushoto Yanga Sports Club upande wa baba, lakini pia upande wa kulia ni Simba Sports Club upande wa mama. Lakini mkimwangalia mtoto, maana kashaanza kukua kua, inaweza kawa anaonyesha mwenyewe mapenzi yake yako wapi. Nataka Bi Farida hapo unijibu.
Yaani kwa mtoto wetu kwa hapa katikati Yanga ilikuwa inafanya vizuri. Kila tukienda Taifa Yanga anapata matokeo, anashinda. Kwa hiyo kile kitendo cha Yanga kushinda, ile kushangilia, na yeye unakuta anashangilia. Basi nikaona anabadilika, anaanza kuipenda Simba. Lakini upande mwingine anaipenda Yanga, anaipenda Yanga.
Akawa anabadilika, anaipenda Yanga.
Nikasema huyu anaipenda Yanga kwa sababu anaiona inapata matokeo na ile kushangilia, tunajua watoto wanapenda sana michezo michezo. Kwa hiyo nikaona huyu anaipenda Yanga. Lakini majuzi ananiambiaje, mama, mimi nataka kurudi Simba kwa sababu ya Chama. Nikaambia unasemaje? Nataka nirudi kwa ajili ya Chama. Nimeona Chama amerudi, afu umenipeleka saluni nimenyoa kama anavyonyoa Chama. Nikaambia babako unajua atakuwa kununulia tena nyumba tena ya gorofa. Si unaona Taifa tukaenda yule mtengenezaji katengeneza tena gorofa. Akanambia mi bwana baba bwana sijui itakuwaje, lakini sitajua hapo hapo. Ndo akanijibu hivyo. Mtoto wetu mwingine yeye Yanga kamfuata baba yake mkubwa huyo, kamfuata baba yake. Kwa hiyo huyu natamani awe Simba, lakini sijui kama itawezekana. Maana baba yake naona kama kuna visumusumu anamlisha.
Kumbe mna watoto wawili. Basi sisi tunamfahamu yule tukajua mmoja. Mna watoto wangapi?
Wawili. Mmoja ndo watatu, ambaye mmoja sijazaa naye huyo katika ujana wangu. Sasa mmoja ndo anaishi yuko Sweden, mwingine ndo huyu hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo watatu na wote wanapenda mpira. Tukimtoa huyu bado kidogo hajajitambua, lakini hawa wawili wakubwa.
Mmoja mkubwa kabisa wa kike anapenda Simba. Huyo mwingine tena huyo yuko Sweden anapenda Yanga. Na huyu mtoto pande mbili ndo upande mwema upande mnafiki.
Hajajulikana.
Sasa hivi tukiangalia mienendo ya timu zote mbili, Simba na Yanga. Hey, tukiangalia hapo Shosti, unaona timu yako inavyokwenda. Hali huwa inakuwaje? Mambo yanapokwenda ndivyo sivyo hapa. Ukiangalia wewe ni mke, ni mume akirudi anaweza unajua watani wa jadi kuna kutambiana kwingi. Wewe huwa inakuwaje kwako?
Najisonya, labda tunaanza kujilaumu na walaumu, sijui hivi imekuwaje Simba tena matokeo hawapati. Yaani upande mwingine utakuta tu akishaniona niko vile, utakuta anaanza bwana mpira ndo ulivyo. Alafu sasa ukiangalia nyinyi miaka minne yote mlikuwa mnafurahi. Kwa hiyo na sisi tuache tufurahi.
Na inapotokea hapa Yanga mambo yakienda ndivyo sivyo, japokuwa kwa msimu huu Yanga mmeanza hivi.
Moto. Moto, yani kwamba mimi naona furaha tu kila siku. Moyoni hivyo hivyo, lakini kwamba kwa nje unamuonesha naye furaha kwamba niko pamoja na wewe. Na kweli unakuta siku hiyo biliani linapikika vizuri tu Simba akishinda. Lakini siku hiyo kama Simba labda mwanze kupika kabisa, lakini kama sijui mpira wa saa 10 ule sio Simba kafungwa. Mbona chips zinawahusu?
Haya ni makopakopa, lakini ndani yake kuna soka. Tumekutana na makopakopa ndani yenye soka. Maisha yanakuwa yako vizuri zaidi. Imeshawahi kutokea siku moja mmoja wenu timu yake haijafanya vizuri, halafu yani kaona kabisa mambo yamekuwa mazito mpaka unatamani kumwambia mwenzako, bwana wewe acha kushabikia mpira kwanza, tukianza na mume.
Hamna, mimi napenda mpira afu napenda mke wangu yani akiwa na timu yake hiyo ya Simba. Yaani kwamba mwache hivyo, yani mimi nishakubali sema matokeo kwamba napenda awe na timu yake hiyo. Na Simba akifungwa uchungu wake sio mkubwa sana, anakuja hapa anasikitika, mimi nambembeleza, namtoa out, yanaisha. Hata Yanga ikifungwa ananibembeleza, machungu kidogo yanapungua. Kwa hiyo si fresh.
Haijawahi kutokea shoga ukamnunia kabisa?
Haijawahi kutokea. Kwa sababu gani? Mpira sio adui. Kwa kusema eti paka mugombane, mchukiane. Yaani ukitaka kutoa mfano wenyewe wale wachezaji utakuta wanacheza Simba na Yanga pale, alafu tunafungwa labda sisi Simba, lakini wenyewe wachezaji mpira ukishaisha wanakuwa pamoja, wanaongea. Kwa nini sisi tukasirikiane? Na kwa nini sisi tusiongee ndani ya nyumba?
Uwanjani kuna vishawishi vingi, na nimeshawahi kushuhudia asilimia kubwa ya wanaume ambao ni wapenda soka basi huwa hawaruhusu sana wake zao ama wapenzi wao kwenda sehemu za mikusanyiko, hasa viwanjani. Unawezaje? Yaani umewezaje kuhimili hivyo?
Yaani kwamba mimi kwanza mke wangu kwanza namuamini sana katika mahusiano yetu, namuamini kwamba hawezi kunicheat sababu nampenda. Mwanamke ukimpenda hakucheat. Nampenda kiukweli, nampa kila nilichokuwa nacho hadi cha mwisho kabisa. Yaani nampa hadi lile tone la mwisho. Yaani kwamba mimi kama tajiri namiliki bilioni, basi nitampa hata milioni 900. Yaani mimi nikiwa na 100,000 nitampa 90,000 mke wangu. Mimi nitabaki.
Hii kweli?
Kweli, kweli kabisa fichi.
Mtani.
Ni kweli.
Sitani. Mimi nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo mimi namwamini sana. Yaani hata kama nikiwa na 10,000 nikimpa 9,000 mimi nikibaki na buku, anajua kabisa mume wangu ndio hichi alichokuwa nacho. Yaani achiti, yani kwamba kwa nini anisaliti na kila kitu anachotaka mimi nampa. Mimi ni Yanga Afrika. Yaani family kwa Mpenja ni Simba wote, lakini kwa kwangu mimi Makuka ni Yanga. Babangu Yanga. Lakini upande wa Mpenja nikizungumza namzungumza mamangu, sio Mpenja mwenyewe, Baraka Mpenja, watu wasifikirie nizungumzia Baraka ana timu. Yaani kwa upande wa familia ya Mpenja, upande wa mama ni Simba, upande wa Makuka wa baba ni Yanga. Mimi mke wangu huyu namnunulia jezi.
Jezi ya 35,000 natoa papa papa 35,000 naenda kununua jezi ya Simba. Yaani mimi mtu wa Yanga naingia duka la Simba nanunua jezi naiweka hapa. Watu wengine sasa wanakuhisi yule Simba yule, unaificha jezi yako, unakuja kumpa mkeo. Huo ni moyo wa pekee yake kwanza katika historia. Alafu unaenda Benjamin Mkapa pale umemshika mkeo ambaye ni wa Simba. Alafu mtoto nilikuwa na uwezo kumkaripia kwamba mtoto atavaa jezi ya Yanga, lakini nanunua jezi ya Simba tena ya mtoto. Inashono inakopo ya Yanga na Simba. Naenda naye pale. Huo kwanza ni mmoja ambao ni pekee. Kwamba mimi mke wangu kwamba ninavyomwamini hivyo naweza nikamwachia sehemu yote maana kuna safari mtu za design kama tatu. Unaweza ukatoka wewe na mkeo, ukatoka wewe na mwanao peke yenu, na ukatoka wewe peke yako. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo mimi mke wangu namwamini, yani katika mahusiano hawezi kunisaliti. Taifa pale hata kama mimi naumwa aende peke yake. Mbona mimi siku ile nikopo yeye anaumwa mimi naenda Taifa peke yangu. Kuna siku kaniuliza mkeo yuko wapi, tukampigia simu. Akasema mimi niko nyumbani, akachangia Simba, anachangia kiasi fulani.
Ile ilikuwa ya uwanja ile.
Uwanjani, unakumbuka? Akachangia Simba na mimi nikatoa hela yangu nikaichangia Simba uwanja. Fresh.
Ya, hapa ndo nilipokuwa nakuja nasema kwa sababu tayari nimeshakuuliza wewe unawezaje yani kuvumilia vile, lakini shosti pia uwanjani tunaona kuna mashosti shosti wengi wanakuja pale, na unajua tena mambo ya uwanjani kuna vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea pale. Kuna ile bwana nipige tafu kwenye kitu fulani hapo kidogo, kiroho kinaweza kikaa kinadunda dunda kwako, wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi pia mume wangu namwamini, na wala hata si wazi kama yanaweza akafikia huko kwamba eti kweli mabinti wako wengi na ni wazuri taifa, lakini siwezi kusema kwamba eti mume wangu anaweza akaniacha mimi, labda akachukua mwanamke tena mwingine. Yaani kiukweli namwamini mume wangu, haiwezi kutokea. Na uwaga kila siku tunaenda wenyewe wawili. Yaani kiukweli pale Taifa wanawake wengi sana mpaka wenyewe wanajishangaa. Utasikia yani wewe kila siku na mkeo wenyewe mabinti sasa hapo. Mimi naona tu maneno tu, lakini namwamini mume wangu. Kama itatokea hivyo ni bahati mbaya, lakini naomba Mungu isiwe hivyo.
Dini inaruhusu, lakini sote Waislamu hapa.
Naweza nikaoa. Naweza nikaoa mke wa pili nikamwambia, lakini kwamba mimi nataka kuoa kaniambia.
Wewe utakubali shoga yangu?
Sawa, dini inaruhusu, ataoa.
Lakini naye awe Simba.
Atachagua yeye sasa.
Haya, ikiwa tunaendelea, ni mwezi wa makopakopa lakini yenye soka ndani yake. Naendelea kuzungumza na shabiki wa Yanga Sports Club maarufu kama mume, lakini pia shabiki wa Simba Sports Club maarufu kama mke. Leo tumekuja kuwatembelea tuone ni namna gani ambavyo wanaishi nje ya soka, maisha yao yako vipi. Vitu vingi inawezekana ulikuwa unajiuliza, lakini kupitia Mpenja TV utavifahamu hivyo vingi. Lakini pia kama haitoshi, unaweza ukaendelea kutuangalia ama kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare YouTube channel yetu. Lakini mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia majina hayo hayo. Tunaendelea endelea huku tukiwa tunamalizia malizia mambo yanaendaenda vipi. Bana, Valentine inakaribia, ikiwa leo ni tarehe 2, tarehe 14 itakuwa ni kilele. Kawaida yenu huwa ikifika kipindi cha kilele cha wapenda nao, mambo yanakuwaje kiupande wenu? Huwa mna kawaida ya kutoka labda kuleteana zawadi, inakuwaje?
Mimi katika Valentine Day mimi na mke wangu huwa tunafanya hapa hapa nyumbani siku ile inapotimia ile tarehe 14 huwa tunawaalika wageni wetu, tunafanya hapa, tunapika chakula chetu kizuri ambacho tutachokuwa nacho uwezo siku hiyo, tutafurahi. Ila kuanzia tarehe 1 mimi mke wangu anamwekea zawadi kidogo kidogo mpaka tarehe 14 namshushia mzigo wa zawadi. Hivyo kama leo umeongea kitu kizuri na surprise yake.
Hey, kabla hatujaenda huko kwenye surprise, nataka nijue kwa bibie Farida, hapa kwako huwa inakuwaje ikiwa inakaribia na kawaida ya kutoka, na huwa unamwandalia nini wa mume wako?
Yaani siku kama ikifika huwa tu kuna kaka mmoja hapo barabarani hapo namuita, ananipikia biriani, soda zinajaa kwenye friji.
Ndani humu kuna mtu namuita naye anaekaeka vizuri, anapamba pamba makopa kopa. Akifika pale mume wangu na wageni wageni nawakaribisha baadhi tu na marafiki zangu na marafiki zake wanakula. Huwaga hatutoki.
Na wewe binafsi kuna zawadi yote ambayo huwa unaiandaa kwa ajili ya Mister?
Zawadi naiandaa, ila hiyo zawadi kuitaja hapa itakuwa ngumu. Huwaga namwandaliaga zawadi.
Na mwezi huu umemwandalia?
Mwezi huu ndo najiandaa nimwandalie zawadi. Lakini ya mwaka huu itakuwa zawadi ya kuonekana.
Zawadi ya mwaka huu itakuwa ya kuonekana, lakini Mister katuambia yeye kuna zawadi. Sasa hapa naona tayari kama kikoo kinaniwashawasha, nataka kuijua ni zawadi gani hiyo.
Labda niilete, maana nisihitaji kwa jina. Niilete yeye mwenyewe aione. Nataka niilete.
Anakwenda kuileta zawadi na mimi pia namruhusu aende akatuletee hiyo zawadi. Bwana akatuchukulie zawadi yetu.
Sawa.
Bwana mkubwa, lete tuone surprise ambayo umeandaliwa kwa ajili ya mwezi wa makopa kopa yenye soka ndani yake. Jamani.
Kafumba macho huyu.
Kama
Wewe uone hapo, usifumbue macho.
jamani, wote hatufahamu nini kilichopo ndani. Tunataka tuone. Wanasema fungua tuone kilichopo ndani yake. Asifumbue.
Asifumbue macho.
Usifumbue shoga yangu. Mimi tena. Mambo hayo natamani niseme.
Aya, fungua macho.
Wow. Jamani. Siamini macho yangu.
Kwa nini?
Siamini nimepata jezi na kushukuru mume wangu na nafurahi sana sana.
Ukutarajia kama atakuletea?
Kwanza sijategemea na humo humo wote tupo ndani, sijajua kabisa kama hichi kitu kipo humo ndani.
Huku nyuma imeandikwaje?
Huku nyuma imeandikwa mke.
Tayari na imeshachapishwa jamani.
Chapisha.
Mke. Bana, hebu njoo kae kwa hapa kwanza tuendelee na stori zetu.
Kaa kwanza hapo.
Nimefurahi. Jezi kwa naitaka sana.
Basi.
Jamani, furaha kwa mke isiyo na kifani kama mnavyoona hapo, amefurahi kweli kweli. Bila shaka alikuwa na utamani sana huu uzi. Alafu kumbukumbu zangu zinaniambia sijawahi kuona mke akivaa jezi ya hivi. Hii nyekundu tupu sijaiona. Sijui kama nini kama alishai kuvaa hii ataniweka sawa kwenye hilo. Vipi mama?
Kweli wekundu kama hivi sijawahi. Ndio kwanza nimefurahi kuiona hii jezi nyekundu. Na hisi Mungu akinijalia kesho iko mwilini. Kuiangalia Prison na Simba.
Kwa kwenye mechi ya Simba pamoja na Prison unawaweka wana.
Naiweka hii. Umeona kitu kizuri hichi?
Uzi unaenda kuzinduliwa. Na mnaona kabisa umeshachapishwa huku nyuma, mnaona mke.
Umechapishwa
Basi mambo yako ni hivi kweli kweli, afu yenyewe sasa.
yenyewe. Alafu rangi yake pia na makopa kopa yale, vitu vili ambavyo vinaendana mule mule.
Kwa hiyo makopa kopa ameenda mule mule.
Yani nafurahi sana mume wangu. Da, hebu njoo nikukumbatie.
Nini sasa na mami? Jamani, ni furaha hiyo kutoka kwa mke akiwa amepokea surprise kutoka kwa mume wake ambao ni uzi mpya kabisa wa Simba Sports Club, na sio tu mpya bali ni original kabisa. Na ukienda Vunja Bei unaweza ukapata uzi wako kama huu ambao unauona ni original kabisa, lakini pia hata kwa rangi nyingine ambayo utaitaka utatembelea maduka ya Vunja Bei ambayo yako sehemu tofauti tofauti, ukaweza kujipatia uzi wako. Shosti atanoga na akasema kesho kwenye mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons anaweza akaweka na yeye uzi wake, usio anaweza akasema atauvaa na atakwenda uwanjani. Bwana, kaeni tuendelee na mambo yetu.
Nimefurahi sana. Sana.
Hivi ni kweli ukuiona?
Haki ya Mungu sijaiona, yani sijajua kabisa kama hiki kitu kipo ndani. Sijaona.
Na ulishawahi kutamani huo uzi na ulishawahi kumwambia?
Yaani nishawahi kumwambia mume wangu mimi jezi zote rangi zote ninazo. Kasoro rangi nyekundu, yeye naitaka nyekundu kabisa, ile damu kabisa nyekundu. Kila Siku akaniambia usijali mke wangu, nitakununulia. Yaani leo surprise hii, da, siamini kweli kabisa.
Kabisa. Haya jamani, mume uliwaza nini kumletea hii jezi kwa kipindi hiki?
Kwanza jana nimepata shida kuificha hiyo. Maana nikirudi kazini anaangalia umeleta zawadi gani kwenye mfuko. Sasa jana nikaificha. Ndio maana jana ukaniona na maana naamka mara natoka. Maana naamka mara natoka.
Nimekuona.
Sasa kwa sababu atafikiria mimi si naficha nini. Ilipofika alfajiri leo anamtayarisha mtoto aende shule. Anaenda huko tu chooni. Mimi nikaichukua nikaificha tena sehemu nyingine ili asione. Bwana, hii jezi nyekundu hii. Hii jezi nyekundu. Kwanza nakuthibitishia kwamba mimi ni mume wa tofauti na nunua jezi za mke wangu. Hasa unaona hii nyekundu mke. Kama unavyomuona hizi zingine anazovaaga Taifa. Siri kubwa ya watu wa Simba na watu wa Yanga na mashabiki wote wasiojua kuhusu huyu, tangu aanze kuipenda Simba hajawahi kuvaa jezi nyekundu. Yeah, hiyo ndio siri kubwa. Nilikuwa namnunulia jezi hizi za kijivu, nyeupe, ni rangi tofauti, namnunulia tena ya kijivu nini. Mimi nilikuwa siipendi rangi hii.
Kwa nini sasa? Kwa sababu
Hii ndio inanifanyisha kuona hii Simba hii siipendagi. Lakini nikasema ngoja nimfanyie surprise wakati wa makopa kopa. Nikamnunulia jezi nyekundu, naye hajafikiria kama mimi nitanunua jezi nyekundu. Kwa hiyo leo ndo nimempa zawadi yake hii ya jezi nyekundu. Naona hii ndo kwake itakuwa historia kubwa ya maisha yake.
hiyo ulikuwa umeplani kuitoa lini? Maana sisi hapa ndo tumeingilia tu pafu.
Huyu bwana nilikuwa nasema katika huu mwezi wa Valentine Day, siku yoyote mimi nitampa hii aende nayo Taifa. Tena nitamwambia twende Taifa, akivaa jezi yake baadaye ndo namvua na namvaisha hii. Sasa leo nyewe mmekuja, inabidi kwamba nikuoneshe kwa vitendo kwamba surprise ninazomfanyia wewe ni nyingi, ikiwepo moja wapo ya hii jezi. Kwa hiyo hii naona hii ndo zawadi kubwa kabisa.
Nashukuru.
Bi Farida, kwako inaweza ikatokea siku na wewe ukaingia dukani ukanunua jezi ya Yanga ukamletea mumeo kama zawadi?
Kwa huyu nataka nimnunulie zile begi zile. Kuna begi zile zimeingia za Yanga zile. Yaani ile ndo, yes, ndo naitaka sana ile mume wangu.
Suitcase.
Waga anasafiri safiri kwenda kufanya location huko za kushoot. Kwa hiyo itamsaidia kuhifadhi nguo zake.
Na siku ikiwepo pia tuje tuione, tuthibitishe kweli.
Haina shida. Si waga tuko hivyo. Tuna upendo wa ukweli, hatuna ule upendo wa kunyanyasana kwamba yeye asiweze kuninunulia kitu kama hiki ambacho anajua kabisa sio timu ambayo haipendi. Tunaona watu wengi sana hapa mtaani. Mtu anaweza akaipenda Simba, mume mwenyewe haipendi, yani ugomvi kabisa. Kama vipi hapa utaondoka, mimi sijui nini, lakini kwa huyu iko tofauti. Kaniacha mimi na timu yangu naipenda, na kama hivi ananinunulia vitu ambavyo mwenyewe navipenda. Yaani da, siamini.
Kwa kumbe mambo ya kuigiza bado unaendelea eh?
Mimi naigiza. Navunja kabisa, yani vibaya mno. Clip zingine nitakuonesha labda siku nyingine utashangaa kama ndo mimi nabadilika kabisa.
Kwa bado una kundi lako la uigizaji.
Sasa hivi sina kundi. Sasa hivi kundi langu liko linaitwa Jasiri Arts Group, yani kwamba nipo mimi na wife na mtu mwingine huwa tunamkodisha mtu yoyote tukitengeneza movie. Kwa hiyo sisi kundi letu linaitwa Jasiri. Kwa hiyo hata kama nikikutaka yeye na kukodisha, unapiga sini zako mbili unaondoka.
Kwa watu ambao wanazoea tu ama wamewafahamu nyie kupitia kuja uwanjani, labda tofauti na soka na ushabiki, mnajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi manispaa ya Kinondoni. Niko hapa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo ndio kazi yangu mimi.
Na Bi Farida,
Mimi mfanya biashara na duka langu tu. Kama madira haya.
natamani kusikia kitu tunasikia sana na tunaona pia hata kwa macho. Wapenzi wengi, wanandoa wengi, huwa anapofikia jambo ama swala la ushabiki, basi mtu anakuambia hapana, siwezi kumruhusu mke wangu kwenda uwanjani. Ama mwanamke naye anakuambia mume wangu naye mimi ananiudhi kweli akiwa anakwenda kwenda uwanjani. Nyinyi kwenu mnawaambia nini wanandoa ambao ni washabiki kweli kweli na wanatamani kwenda uwanjani, ama wapenzi wanatamani sana kwenda uwanjani, lakini wakianza kufikiria wanahisi ndoa inaweza kavunjika kule uwanjani au mahusiano yanaweza kavunjika kule. Nini mnawaambia?
Watu wajifunze kupitia sisi.
Kwa sababu mpira ni mtoko, ni sehemu ya mtoko. Ndio maana kwamba tukienda uwanjani sisi kama tunaenda sehemu yoyote ya kama ni sehemu yoyote ya starehe. Kwa mfano mimi sinywi pombe aina yoyote, sina kilevi chochote. Kwa mimi mpirani pale naona kama ndo sehemu yangu ya mtoko. Na unapoenda uwanjani kama pale kwa Benjamin Mkapa au uwanja wowote sehemu ulikopo nao karibu, ukienda nenda na familia. Sababu siku hizi mpira sio uuni wala mpira sio uadui, kwamba ukienda na mtoto labda mtoto atapigwa sio nini. Siku hizi kuna utaratibu maalum, kuna ulinzi mzuri, kama rais wetu ameweka ulinzi kila sehemu. Kwa hiyo unaweza kuingia pale Benjamin Mkapa ukaanza kusachiwa nje na polisi, ukamulikwa huna silaha yoyote, ukaingia uwanjani safi. Kuna kamera zinakumulika za Azam TV. Kwa hiyo hata kama wewe unafanya tendo la kiuni, kamera zitakumulika, utachukuliwa sheria. Kwa hiyo sasa unaweza ukaenda na mkeo, ukaenda na mumeo, ukaenda na mtoto wenu, taifa ikawa vizuri. Kwa hiyo mimi nachoambia watu wengine waliokuwa na mapenzi ya mpira waende mtu mpira na familia zao. Sio mbaya kwenda na familia yako. Na mruhusu mkeo au mruhusu mumeo aende kuangalia mpira.
Farida,
Ni hivyo hivyo, mtu akipenda kitu usimzuie. Kama mume ameamua kwenda kuangalia mpira, na unamruhusu tu, sababu unaweza ukasema kwamba umkataze asiende. Akiwa anaenda zake kazini anaweza akapita juu kwa juu akaenda. Yaani tu tuwe roho safi. Mtu kama anapenda kitu usisubutu kumzuia. Yaani iwe mfano kwamba sisi mume wangu mimi waga anaendaga Taifa peke yake ananiacha. Kwa hiyo sina wazo la kusema eti namfikiria vibaya kwamba mume wangu anaweza huko vishawishi vingi. Hapana. Kama mume anakupenda au mwanaume anakupenda, kashakuweka wewe ndani ndo unapendwa.
hivi ndoa yenu imetimiza miaka mingapi sasa hivi? Ndoa hii timiza miaka mingapi?
Tumeona 2014. Kwa hiyo tutapiga hesabu 2014 mpaka 2022.
Tunaingia kwenye 8 humo.
Tu sasa mimi na utu
Bado mwanzo wa tangia yani mahusiano yetu kiujumla tangia 2013 ndo tulianza mahusiano.
ukapela
Kwa hiyo ndoa yetu tukaifunga 2014.
2014.
Kwa hiyo tukiunganisha hapo ile mitatu na hii 8, 11.
11.
Watu bado wanapeta tu.
Sana, yaani tunaonana wapya kila siku.
Unajua namuona kama bado mbichi. Si unaona tunapanga hata mpango wa kuongeza mtoto nini na nini, bado tuko fresh.
Kumbe.
Na makopa mengi. Ne, mke wangu si unamuona mwenyewe jinsi alivyo. Okay, na mimi wake si unaniona mwenyewe. Chibia Kileno.
Haya ndo wanamaliza hapo, na mimi tu nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Tulikuwa maeneo ya Magomeni Makuti, tumekuja kuzungumza na familia ya Bwana Hamisi Mpenja, lakini sio Baraka Adson Mpenja, ni Mdengereko, Baraka ni mtu wa Umalila huko. Kwa hiyo ni tofauti kabisa, lakini imetokea tu kwamba majina ya ukoo yakafanana. Tulikuja leo kuweza kuzungumza nao. Hawa ni washabiki wa timu za watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga. Mume ni shabiki wa Yanga Sports Club, lakini mke ni shabiki wa Simba Sports Club. Tunakutana nao sana viwanjani huko timu zao zinapokuwa zinacheza, lakini pia kama vile ambavyo tunazungumza kila siku kwamba soka ama mpira sio uadui kama baadhi ya watu ambavyo wanachukua. Unakuta kuna baadhi ya washabiki wanarushiana maneno ambayo kidogo si mazuri sana, lakini pia kuna wengine wanafikia hatua mpaka ya kupigana, si nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu kutoka kwako, ikiwa ni mwezi wa makopakopa yenye soka ndani yake, mwezi wa pili inapofika tarehe 14 mwezi wa pili, duniani kote huwa tunaadhimisha siku ya wapendanao duniani kwa jina maarufu Valentine's Day. Mambo yako hivyo. Tulikuwa huku na kama kuna vitu ulikuwa unajiuliza sana mtazamaji wa Mpenja TV, leo umeweza kuvifahamu. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe zaidi na KFA Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTC. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original, lakini pia vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG.
Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo tatu, basi unaweza ukatembelea maduka ambayo yako sehemu mbalimbali hapa Tanzania kuweza kujipatia jezi yako. Lakini bila kuwasahau Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume original. Kama unataka kunukia kitofauti, basi unaweza ukawaona. Endelea kufuatilia Mpenja TV kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Sisi tunaondoka hapa Magomeni Makuti. Kituo kinachofuata tutakwambia. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Jamani, niwashukuru sana.
Asante sana, asante.
Asante, asante.
Na tunawashukuru pia na nyinyi.
Nawashukuru.
Tunamshukuru Baraka Mpenja katika kuweka mpira wetu. Unajua kuna vizazi viwili vilivyopita vya Pele na Diego Maradona, vikaja vizazi vya Messi na Ronaldo, wakaja watangazaji Dominic Chilambo, Charles Hilary na wengine. Lakini sasa hivi kizazi hichi cha Baraka Mpenja, Ashimu Ibwe na wengineo na Ngoda Ramadhani, hichi kizazi balaa, unafanya mpira kuwa juu. Wape salamu.
Anamalizia kwa kusema wape salamu shoga yangu.
Yaani tunapenda pale Baraka Mpenja anavyokuaga anamtangazaga Chama. Napenda sana sana, nafurahi utangazaji wake ni mzuri, watu wanampenda, anafanya kazi vizuri. Yaani kiufupi tu namuombea Mungu azidi kufanya vizuri katika kipaji chake alichompa Mwenyezi Mungu, afike mbali zaidi.
Shukrani sana. Makopakopa yenye soka ndani yake. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.